Lakini sasa pastor, mimi nikipata boyfriend, hii kitu inaendelea.
Ina happen.
Na sasa mimi na
Hiyo ukipata boyfriend hii kitu inatendeka.
kidogo kidogo ati
Unasikia dadako pia
ama naota pia.
unaota.
Ati hadi sasa huyu boyfriend amempeleka kwao.
Una?
Huyu si mimi ndo niko na boyfriend. Lakini nakuja napata ati huyu boyfriend ya, ati naota ati huyu boyfriend amempeleka kwao. Hadi inafika hii yenye
Amekupeleka kwao
amempeleka sister.
sistako. Lakini je, kwenu nyumbani kuna hiyo?
Si kuna hiyo sasa pastor.
Lakini sasa tangu lini ukasikia paka anabweka?
Sasa
Ushasikia paka akifanya hu hu?
pastor, Baba pastor, situvunjie kwa hiyo kitu. Juu sasa inatusumbua ukweli.
Nitaivunjieko sahi.
Ukweli.
Uko
Inatusumbua juu sasa pastor, mimi niko na wivu.
hakuna mwanadamu asiye na wivu. Wewe unasema uko na wivu. Mimi niko na wivu na mama yenu Sara vibaya.
Pastor, nikisikia hivyo, yani inaniuma hadi. Lakini sasa sina.
Mpaka sasa hivi unatokwa na machozi.
Ni uchungu pastor.
Ni uchungu. Lakini walioleta hiyo shida wameketi tu wanakula muogo nyumbani.
Najua pastor, si ati nitajitetea mimi. Kuna siku nilikuwa college.
Na umekasirika kweli eh?
Tumeenda sherehe. Sasa kwenda hii sherehe ikawa birthday girl si ako na boyfriend, hao ndio wahusika wakuu. Mimi hata ni mara ya kwanza nimeenda ati bash, hiyo bash yao. Kidogo kidogo sasa ati boyfriend hataki sasa birthday girl. Ati ananipenda sasa.
Ameacha tena huyo mwingine.
Ati ameacha. Unajua ile wakati nilikuwa ile ya tunapendwa yani. Lakini sasa hii after kwanza sasa mimi ni
Sasa alipokupenda pia ukasikia kuingia box.
ukweli unasikia vizuri.
Unasikia vizuri?
Lakini sasa kuna sasa reality hapa kidogo.
Sababu wajiona wewe ndio bora kuliko huyu. Lakini sasa kuna reality hapa.
Sasa after tumeanza kuonaona, mimi nilionanga hii mambo na TV sasa. Ni mara yangu hata ya kwanza kukuja. Na
Lakini umekuwa ukiwatch kwa TV.
nimekuja na fujo ile yenye ilifika tu mahali nikaambia baba, sasa unisaidie kwa hata pesa. Akani babangu step.
Umemwambia nani?
Nikamwambia si unisaidie kwa pesa. Akanipea 15 na mimi sina pesa nyingine. Si mimi nikachukua tu hiyo 15 nikasema hii new life mimi naenda. Juu sasa kweli pastor mimi sipendi hizi vitu. Nikasikia unafunza ati ukiona wazazi hawataki toka.
Nini? Ukiona nini?
Ukiona wazazi hao wanajifanya ati wajui kitu. Kimbia.
Hii TV ya New Life muizime. Umefikisha umri wa kuolewa na unaona dalili ni ile ile ya nyumbani.
Sasa si mimi nikasema kwanza unajua sina kazi. Sasa hizi pesa kidogo kidogo nikipata, mimi natuma sacrifice na nainenea. Nasema hii sacrifice Mungu. Naenda kuomba pesa, we ingia. Juu mimi niko na uoga. Alafu hiyo kitu ya uoga pia inanisumbua pastor, siipendi. Nasema we Roho Takatifu wa pastor, we ingia, we fanya kazi.
Nani afanye kazi?
Hiyo roho. Sasa nikajipata tu nimefika kwa hiyo step baba, nikamwambia baba, so nisaidie kwa mimi nataka kwenda kwa hii pastor. Wanafanya wanafunga. Sasa mimi nilifunga, temptation siko juu chakula iko tu kila mara lakini sikuli.
Temptations ziko. Ukifunga wanapika kweli.
Kwanza mimi ndo nimeachwa kwa nyumba, mimi ndo napika, napikia kila mtu. Sasa harufu naye ni nani? Lakini nasema mimi sikuli. Hiyo siku nikagoma tu kabisa.
Umesema harufu naye ni?
Wewe ishia. Nikaomba rafiki yangu pesa. Akanipromise kumbe hata nipea. Mimi nikasema tu nikatoa, sijui nilikuwa na 8, nikatoa.
Nikamwambia na hii pesa hii, we Roho Mtakatifu, sasa we enda kwa ule baba.
Iende
Nikaenda. Yaani nilijipata tu.
ukatoa sacrifice ili roho iende kwa baba, baba akupe fare.
Yaani mimi nikatoa, yaani sikuangi na confidence pastor. Yaani nakuanga kama coward. Hiyo siku mimi nashangaa tu. Amefika kama nimemuendea, yaani sijui kitu ina umeenda tu. Sasa naambia baba, mimi unajua mimi sipendi hii maisha hapa. Sasa unajua mimi nasema juu najitetea. Mimi nimeshajua sinyi mnataka kuishi.